Tumepata nafasi ya kuzungumza leo na daktari wa Yanga Moses Etutu kuhusiana na kikosi cha Young Africans, wachezaji ambao wamekosekana kwa muda mrefu, namna ambavyo wanaendelea, lakini hali ya kikosi kwa ujumla mara baada ya mchezo wa jana dhidi ya Singida Black Stars, wakiwa wanajiandaa pia kuelekea kwenye mechi dhidi ya Namungo hapo kesho. Karibu tumsikie yeye ana lipi la kuzungumza kuelekea mchezo huu wa Namungo siku ya Jumatatu. Etutu, mambo vipi?
Safi, mambo niko poa.
Uko vizuri? Tumeshuhudia kikosi cha Young Africans kikiwa na baadhi ya nyota ambao wamekosekana kwenye mechi nyingi na taarifa pia zikisema watakosekana kwenye msimu mzima wa mechi zilizosalia. DICKSON Job hatumuoni, lakini pia Clement Mzize, Aboutwalib Mshery. Tuelezee status ya DICKSON Job na anavyoendelea, lakini pia Clement Mzize ambao wao wamekuwa na majeraha ya muda mrefu.
DICKSON Job na Clement Mzize walifanyiwa upasuaji mkubwa. Job alikuwa na alichanika nyama za kwenye paja, sehemu ya chini ya nyama zinapoingia kwenye mfupa tunaita quadriceps tendon, ambapo ilikatika. Repair ilifanyika vizuri tu na surgery ilienda vizuri bila shida yoyote, na tunategemea itachukua muda wa miezi 6 hadi yeye kurejea kwenye kucheza tangu amefanyiwa upasuaji. Sasa hivi yuko kwenye rehabilitation phase ya pili, ameanza gym session kwa ajili ya kusaidia nyama za paja ziweze kurejea na kumpa strength ya nyama za paja. Then ataenda kwenye rehabilitation phase 2, 3 and then ataweza kurejea kwenye kucheza kwa miezi michache inayokuja, miezi mitatu minne inayofuata. Mzize yeye alikatika meniscus ndani, kwa ndani ya goti kuna vinyama viwili vinakaa ndani, mmoja wapo ile nyama ilichanika vibaya na alifanyiwa upasuaji wa kurepair ile nyama na ikarudi katika hali yake ya kawaida. Tunategemea yeye pia ameanza rehabilitation sasa hivi, mazoezi mepesi ya gym, na tunategemea itaenda na atakuwa nje pia kwa miezi 6 tangu amefanyiwa upasuaji huo. Kwa hiyo bado tuna miezi 4 mbele na tuna programu yake maalum kwa ajili ya kuhakikisha anarejea katika hali nzuri na bila kusababisha majeraha mengine kwa kuwaisha kumrejesha au kwenda kinyume na programu yake maalum ambayo imeshaandaliwa. Mshery aliumia bega na upande wa kushoto, ni kinyama ndani ya bega kimechanika. Yeye yuko kwenye matibabu tayari, ameshaanza na anaendelea vizuri. Tunategemea hadi kufikia mwisho wa hii international break huenda akawa ameweza kurejea na kuendelea na majukumu yake kawaida. Jana tumekuwa na mechi tumepata ushindi, lakini kuna majeraha ya kawaida tu ya wachezaji ambao si majeraha makubwa. Pacome aliweza kuumia tukaweza kumtoa katika kipindi cha pili, na ni kwa sababu ya ameumia kwenye nyama za paja. Ataenda kufanya baadhi ya vipimo leo, lakini tuna majibu ya awali yanaonyesha tu si majeraha makubwa ya kuwa na wasiwasi, ni majeraha ya kawaida ambayo mtu akigongwa anaweza akigongwa kwenye nyama na mchezaji mwenzake anaweza akayapata. Kwa hiyo so far ni hao tu. Zimbwe pia tunategemea end of this international FIFA break ataweza kurejea pamoja na kikosi kingine, kikosi kuweza kuendelea na mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo kwa sasa tuna majeruhi hao ambao nimeweza kuwataja, lakini hali ya wachezaji wengine wote kwenye timu iko salama, wako salama kabisa. Nadhani umeona wanafanya mazoezi na tunategemea tutakuwa na morali nzuri na tutaendeleza kupata ushindi hadi tutakapochukua kikombe chetu cha ligi.
Kumbe mtachukua.
Unauliza jibu.
Dokta, wakati Mzize anaumia mwanzoni alitibiwa, tuliambiwa alifanyiwa operation baadaye alirudi kwenye baadhi ya game, lakini tukaambiwa tena alijitonesha, ikabidi tena akafanyiwe operation nyingine. Sasa nini kilitokea hapo katikati? Ni namna ambavyo aliwahi kurejea kwenye mechi au nini kilitokea?
Mwanzoni alikuwa na maumivu ya goti, alifanyiwa upasuaji ambao ulienda vizuri tu sahihi, na huwezi ukazuia. Tunasema mchezaji anaporudi yuko eager, anataka kuendelea kufanya vizuri, anataka kuendelea kucheza, na ikatokea bahati mbaya tena wakati kwenye mazoezi training akapata akaumia tena. Kwa hiyo ni aliumia jeraha jipya, sio jeraha ambalo alikuwa ameweza kufanyiwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni medial meniscus, akaumia meniscus ya upande mwingine. Kwa hiyo alifanyiwa tena upasuaji kwa ajili ya kurekebisha hiyo, sababu ni majeraha ambayo huwezi kuzuia, sababu inatokea wakati mchezaji yuko tayari kwenye pitch, na si kwa sababu kwamba alifanyiwa akarejea. Hapana, ni kwa sababu tu ilitokea na huwezi jua ya Mungu mengi tunasema, lakini sasa tunashukuru ameweza kupata tiba sahihi na atarejea akiwa mzima wa afya kabisa.
Inawawia ugumu kiasi gani mkiwa mlikuwa mmebakisha mechi nyingi, lakini mbele ya mechi ngumu, mashindano yalikuwa ni mengi, kuwakosa baadhi ya nyota kwenye benchi la ufundi, wao ukiwa sehemu pia ya timu hiyo Young Africans?
Ina impact, lakini tunafahamu Yanga pia ni timu kubwa, viongozi Engineer Hersi, Mheshimiwa Ghalib ameweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa, tumeweza kupata wachezaji wengi na wazuri wenye quality kubwa. Kwa hiyo pale inapotokea mchezaji mmoja ameshindwa ameumia na kushindwa kufanya majukumu yake, lakini tuna jopo la askari wengine wanaopigana zaidi hii vita na wachezaji wazuri zaidi wanaweza wakareplace na tukapata kile ambacho tungeweza kukipata. Ni kweli kunakuwa kuna impact, lakini viongozi nadhani wamejitahidi sana ku make sure wamesajili kikosi kikubwa na kizuri kuweza kutako matatizo kama haya yanapokuwa yakijitokea. Kwa hiyo tuna replacement nzuri za wachezaji wengine na tunaamini wanafanya kitu bora tu sawa na wachezaji wengine ambao wameweza kuumia.
Shukrani sana.
Asante sana.